Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi idha iftataha as-salata wa idha kabbara lirruku' wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'. Muttafaqun alayh. Wa fi hadithi Abi Humaid radhiyallahu anhu inda Abi Daud yarfa'u yadayhi hatta yuhadhiya bihima mankibaihi thumma yukabbir. Wa limuslimin an Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu nahwa hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, lakin qala hatta yuhadhiya bihima furu'a udhunaihi. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abdillahi ibn Umar ibn Khattabi radhiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kana yarfa'u yadaihi, alikuwa akiinua mikono yake, hadhwa mankibaihi, usawa wa mabega yake. Kana yarfa'u yadaihi, Mtume alikuwa akiinua mikono yake, hadhwa mankibaihi, usawa wa mabega yake, idha ftataha salata, pale anapofungua swala. Naam, ingia kwenye swala. Anainuaje? Hadhwa mankibaihi, usawa wa mabega. Allahu akbar. Mbona umeifunga sana mikono bwana? Naam. Nipanue kidogo. Allahu akbar. Naam, asante. Anafanya hivyo Mtume anapopiga takbiratul ihram, Allahu akbar. Naam. Hiyo sehemu ya kwanza. Wa idha kabbara lirruku, na anapopiga takbira kwa ajili ya kurukuu pia anainua usawa wa mabega yake. Asante. Wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku, na anapoinua kichwa chake kutoka kwenye rukuu pia huinua usawa wa mabega. Samia. Mbona usemi shekhe? Waswali wewe hapo. Samia Allahu liman hamida. Naam, asante. Akakae. Sehemu ngapi hizo? Ipo moja ya nne tutaitaja huko mbele. Kakae tusha. Kwa hiyo kwenye takbiratul ihram anainua hadhwa mankibaihi, usawa wa mabega yake, Allahu akbar. Na anapotaka kwenda rukuu baada akashasoma Fatiha na sura nyingine labda, anapoenda rukuu pia Allahu akbar, ndo anaenda kwenye rukuu. Na anapoinuka kwenye rukuu pia anainua vile vile sami Allahu liman hamida. Tumeelewana eh? Na anapotoka kwenye tashahudu al-awsat au al-awwal, anapotoka kwenye kikao cha kwanza kile tashahudi ya kwanza, anapoinuka pia Allahu akbar, anarudi tena kufuata raka nyingine zile. Kwa hiyo sehemu ngapi hizo? Karibia sehemu nne hizo ni sunna, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyokuwa akifanya. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Wa fi hadithi Abi Humaid radhiyallahu anhu, na katika hadithi ya Abi Humaidi Allah muiradhi, inda Abi Daud, ambayo ipo katika sunani Abi Daud, yarfa'u yadaihi, imekuja kwamba Mtume anainua mikono yake hatta yuhadhiya bihima mankibaihi, mpaka ilingane sawa na mabega yake. Uinua mikono yake mpaka ulingane sawa na Na mabega yako. Thumma yukabbir, kisha baada hapo ndio kuleta takbira. Sio kwamba Allahu akbar, kwanza iwe sawa hivi alafu ndo atapiga takbira Allahu akbar. Tumeelewana eh? Maana yake anaipeleka kwanza alafu ndo analeta takbira. Walimuslimin, na katika riwaya Imam Muslim, an Malik ibn Huwairithi, aliyopokea kutoka kwa Malik ibn Huwairithi, Allah muiradhi, nahwa hadithi Ibn Umar, imekuja mfano wa hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Lakin qala, lakini amesema kwenye riwaya hii, hatta yuhadhiya bihima furua udhnaihi, mpaka yalingane vilingane sawa mikono hiyo na tundu za masikio yake mawili. Tumeelewana? Ni ile ile hadhwa mankibaihi, kwa sababu tutakuja ona kwenye riwaya nyingine hivi vidole viko kwenye usawa wa tundu za masikio, lakini mikono iko usawa nini wa mabega vile vile. Allahu akbar. Naam. Katika riwaya Imam Muslim hatta yuhadhi bihima furu udhnain, mpaka lingane sawa na zile ncha ncha za masikio. Furu anakusudia ncha ncha zile za masikio. Naam. Lafdhu hadha alhadithi Abi Humaidi inda Abi Daud, lafdhi hii ya hadithi ya Abi Humaidi iko katika Sunan ya Abi Daud. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha qama ila salah, imekuja kwamba mtume alikuwa anaposimama kutaka kuswali, i'tadala qa'iman, ulingana vizuri kusimama. Maana yake ananyoka vizuri kusimama, sio mtu atakayerimia swala huku kainama kidogo au Mtume alikuwa itadala qa'iman, unyoka vizuri kusimama. Warafa yadaihi hatta yuhadhi bihima mankibaihi, alafu kisha uenua mikono yake mpaka ulingana sawa na mabega yake. Tumeelewana eh? Fa idha arada an yarka'a rafa yadaihi, na anapotaka kurukuu vile vile uenua mikono yake, hata yuhadhi bihima mankibaihi, mpaka ulingana sawa na mabega yake. Thumma qala Allahu akbar, kisha ndipo usema baada ya kuwa imeshalingana na mabega, kisha usema Allahu akbar. Warakaa thumma i'tadala, na urukuu kisha ulingana sawa. Falam yusawib ra'sahu walam yaqna, na wala haazamishi macho yake wala kichwa chake wala akiinui sana. Wa wadaa yadaihi ala rukbataihi, na weka mikono yake kwenye magoti kwenye kurukuu. Thumma qala, kisha usema samia Allahu liman hamida, usema maneno hayo. Warafa yadaihi, na uenua mikono yake. Waatadala, na ulingana vizuri kusimama, kama tulivyoelezea katika hadithi iliyopita hapo. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo tuliofaida na hadithi hii. Awalan, la kwanza, istihbabu raf'i alyadaini, kusuniwa kuenua mikono miwili inda takbirati lihrami, wakati wa takbiratu lihrami, wa inda rukuu, na wakati wa kurukuu, wa inda rafu minhu, na muda wa kuenuka kutoka kwenye rukuu, wa inda alqiyam min atashahudi alawwal, na wakati wa kusimama kutoka katika tahiyatu ya kwanza. Sehemu nne hizo, istihbabu lirafi alyadaini, ni sunna kuenua mikono miwili. Tumeelewana? Naam.